Na Rais wa Sudan Omar Al Bashir amekuwa kiongozi wa kwanza kutoka mataifa ya Kiarabu kutembelea Damascus, Syria tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka miaka 8 iliyopita. Rais wa Syria Bashar al-Assad alimpokea Al Bashir katika uwanja wa ndege wa kimataifa nchini kwake jana Jumapili. Shirika la habari la taifa Sana linaripoti kwamba nchi nyingi za Kiarabu zimefunga ubalozi wake Damascus na kumshutumu Assad kwa kutumia nguvu kubwa za kijeshi dhidi ya wapinzani wake na kushindwa kufanya maridhiano yanayofaa. Taarifa zinasema kwamba viongozi hao wawili walijadiliana kuhusu hali ya mizozo inayokabili mataifa ya Kiarabu. Wamesisitiza umuhimu wa kujenga misingi mipya ya kuwa na uhusiano wa nchi za Kiarabu inayoheshimu utaifa wa nchi bila kuingilia masuala ya ndani. Jumuiya ya Kiarabu iliondoa Syria katika ujumbe wake mwishoni mwa mwaka 2011 kufuatia miezi kadhaa ya ghasia iliyozuka katika maandamano ya kupinga utawala wa Assad. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.